Karibu mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania ambapo moja kati ya habari ambayo imeonekana kuleta hisia kwa Watanzania ni kuhusiana na idadi ya wanaume kupima DNA. Idadi hiyo inasemekana kwamba inaongezeka. Sasa mkemia mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Fidelis Mafumiko amesema idadi ya wanaume wanaojitokeza kupima DNA, yaani kuhakiki uhalali wa watoto wao, imeongezeka kwa sasa nchini Tanzania tofauti na miaka 2 hadi 3 iliyopita. Sasa kwenye mahojiano mafupi na mtandao wa DW Kiswahili, Dr. Fidelis amenukuliwa akizungumza kwamba naweza kusema elimu ile ya kujua kwamba kumbe kuna teknolojia inaweza kusaidia utambuzi wa watoto, idadi ya watu wanaojitokeza imeongezeka kidogo ukilinganisha na miaka 2 3 nyuma, lakini hii yote imetokana na elimu ya vinasaba, kwa sababu kazi mojawapo tunayofanya ni kuwaelimisha wanajamii. Sasa habari hii imeleta hisia za watu wengi na wanaume wengi kulizungumzia jambo hili. Nataka nipitie maoni na maoni ya Watanzania ni kama ifuatavyo kuhusiana na wanaume kuongezeka katika swala zima la kupima DNA. Mmoja kati ya wadau wameandika wanatusingizia sana. Mwingine kaandika wezi ni wengi siku hizi, sijui hao ni kina nani. Lakini mwingine ameandika hivi gharama zake huwa ni shingapi na hospitali ipi inahusika, ameuliza akitaka kujua. Mwingine kasema pesa imekuwa ngumu, watu hawaaminiani. Wewe una kichwa cha mviringo unaletewa mtoto kafanana na Jet Li, how comes? Mwingine kaandika hali ni mbaya sana, unakuta katoto kanajua hesabu na English vibaya sana, hiyo akili kameikuta wapi? Na unajua ukoo wenu wote hakuna hiyo character. Alafu akafurahi. Mwingine kasema nalea hata kama sio wa kwangu, sijui Mungu kawabariki nini mbeleni. Huyo mwingine kasema hivyo. Mwingine kaandika mke wangu mtarajiwa popote ulipo, nikikuoa watoto wote watakaopatikana kwenye ndoa ni wangu, siwezi kutesa malaika kwa mambo kama hayo. Mwingine ametoa uzalendo. Mwingine amesema kwa hiyo wanaume mmekosa imani na sisi kiasi hiki, kitanda kizai haramu, hebu leeni watoto kwa upendo, Mungu atawalipa. Mwingine kaandika sio elimu ni hawa wamezidi, unakuta hawa mmoja ana makadi ya kliniki 10, kila kadi lina jina la baba mwingine, mimba ni ile ile, sasa ni lazima DNA tupime. Mwingine ameandika wanaume siku hizi hawajiamini. Sasa je, ni kweli wanaume hawajiamini? Mwingine ameandika kabla hamjaenda kupima DNA za watoto wenu muwe na uhakika na baba yako aliyekulea ndo mzazi wako halali. Unajikuta unaenda kupima DNA kumbe wewe mwenyewe aliyekulea sio baba yako halali. Wewe kama umebahatika kupata mtoto lea tu, maisha yenyewe mafupi sana. Mwingine kaandika ndoa nyingi zitaenda na maji kwa msimu huu. Mwingine ameandika msitufanyie hivyo wanaume jamani. Nafikiri huyu ni mwanamke ameguswa na swala hilo. Mwingine ameandika wapi huko na mimi nije kupima wanangu, maana nilisikia mpaka upewe kibali na mahakama, naomba mnielekeze process ziko vipi. Mwingine kaandika sijui tukapime, mbona baba wa mtoto wangu ana wasiwasi sana. Mwingine kaandika nikikuta sio wangu unanipa hela zangu zote hadi nauli, alafu akaonyesha kufurahishwa. Mwingine kaandika bora ise ya mi mwanangu nywele za Kipemba, mama mtu anasema bibi yake alitoka Mombasa enzi hizo. Nyie jamani naonewa mimi. Kiukweli maoni kuhusiana na swala zima la wanaume kuongezeka kwenda kupima DNA kwa watoto inasemekana kwamba idadi imeongezeka. Sasa na maoni ni kama hivyo ambavyo mimi nimeyapitia. Watanzania wengi wameonekana kufurahishwa, wengine kuguswa na swala hili na wengine wakitaka process zielezewe, ziwekwe wazi zaidi ili kama mtu anataka kupima ajue anaanzia wapi. Sasa huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la wazazi haswa wanaume kuonekana kuongezeka kwenda kupima DNA? Unafikiri shida ni nini? Shida ni wanawake au shida ni wanaume wenyewe? Nitafurahi sana kama nitaona comment yako hapo chini, na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.